Mtakumbuka hapa katikati niliunda timu maalum ambayo itatusaidia kumshauri mkuu wa mkoa katika namna ya kuendeleza michezo katika mkoa wetu wa Tabora. Timu ile imefanya kazi kubwa. Mtakumbuka wakati fulani nilikuwa na kimuhimu hapa, nilikwenda Dar es Salaam tukatafuta kombe moja. Kombe lile niliwahi kuonyesha waandishi, ni kubwa utafikiri sim tank kubwa lilivyokuwa kubwa. Hatujaanza kulitumia. Lakini Mungu ni mwema, kila wakati tunapokwenda mbele, hatua na hatua tunazokwenda nazo tunamuona Mungu anajibu hoja zetu na maombi yetu kwake. Kwa hiyo tumeunda ile timu na inaendelea kutushauri, na tumekuwa na michezo. Mtakumbuka tumekwenda Mtwara tukafanya mchezo. Hasa wenzetu wa Tabora Green Marathon walikuja ofisini wakazungumza na sisi, wakasema kwamba wanataka kuhamasisha swala zima la kuotesha miti katika mkoa wetu wa Tabora na kutunza mazingira, lakini kufanya usafi na mambo mengine. Na tukio hilo likaonekana kwamba lifanyike tarehe 30 mwezi huu wa Novemba, na kwa hiyo tutakuwa na wageni wa aina mbalimbali watakaotoka nje na ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Sasa waandishi wa habari tumewaita hapa kwa sababu jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ni jambo ambalo tunataka vijana wetu wajitokeze, wananchi wetu wajitokeze, na makundi ya aina mbalimbali na rika mbalimbali zijitokeze katika swala hili la marathon. Na hapa tunachozungumza ni kwamba utakuwa kuna mchezo wa kukimbia kwa miguu na kutakuwa kuna zawadi ambazo zitatolewa. Kuna element ya kusaidia pia katika kuonyesha ukakamavu. Ukikimbia maana yake ni kwamba unakuwa na afya njema, na ukikuta kwamba uhemi ovyo ovyo namna hiyo, unajua uko fit, afya yako iko. Kuna mtu wakati nilipokuwa kwenye gorofa kule pale juu, unamwambia eleza shida yako, anakuambia subiri kwanza. Anakuambia naomba na mtu aniletee maji ya kunywa, unajua huyu afanye mazoezi. Kwa hiyo tuna tukio hilo, na tukio hilo litafanyika tarehe 30 mwezi huu wa Novemba, na tukaona kwamba ni vizuri tukahabarisha mkajua jambo hili. Na kwa kweli nichukue nafasi hii, mratibu pamoja na wenzako, kuwapongeza katika kubuni jambo hili. Hili jambo linatuwezesha kukaa mahali tunapata burudani, vijana wanapumzika, wanaweza kupiga gumzo kidogo, wakazungumza na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu binadamu hakuumbwa hivyo sana kwamba kila wakati lazima akakamae aseme let's be serious, lazima tuwe serious. Kuna wakati anahitaji muda ambao ni relaxed moment, anapumzika, anacheza bao, anapumzika, anacheza karata, anapumzika, wanaweza akafanya jogging kidogo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na
Kitu kilichotuvutia sisi ni juhudi za mkuu wa mkoa alipoanzisha zoezi la watu kupanda miti. Sisi tukaona sasa na sisi tumuunge mkono kwa kupitia michezo, kwamba tufanye michezo, baadaye tuhamasishe watu wafanye usafi na kupanda miti ili mji wetu wa Tabora uwe safi na salama. Katika hii marathon tutakuwa na wageni mbalimbali. Tumewaalika wabunge wa mkoa huu, tumemwalika mwanamuziki Alikiba atakuwepo naye atashiriki pia atakayopangiwa, lakini pia tunajitahidi kuwasiliana na mawaziri ambao ni wabunge katika mkoa huu nao waje washiriki katika hili zoezi. Tumeandaa mbio katika makundi. Kwa hiyo tuna kundi la kilomita 2.5, alafu kuna kilomita 5 na kilomita 10 na ya mwisho ni kilomita 15. Watu wanajiandikisha kwa wingi. Tunatumia njia ya kujiandikisha kupitia namba za simu na mitandao tuliyoiweka. Ningependa nitaje namba ya simu ambayo pia tunatumia kujiandikisha. Namba yetu ya simu ni 0753 664 112, ambao utatuma majina yako, utajiandikisha, basi tutakusajili. Lakini kwa mbio zote watakazokimbia, gharama tumeweka moja ni shilingi 15,000 kwa watu wote watakaoshiriki. Kuna njia ambazo zimeandaliwa ambapo washiriki watapita. Kilomita 2 watakuwa na njia yao, kilomita 5 watakuwa na njia yao. Wakifika sehemu kila mtu atatawanyika kufuata njia ambayo atatakiwa kupita.
Zaidi tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua ratiba yako ni kubwa mno na una mambo mengi, lakini umepata nafasi ya kushiriki kitu hiki. Jitihada na masuala kama haya mkuu yanafanywa na viongozi wachache sana ambao wanaweza wakachukua idea kutoka kwa vijana na kuifanya idea ile inakuwa kubwa kwa manufaa ya kizazi hiki na kizazi kijacho, lakini pia kwa manufaa ya mazingira. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema asanteni sana wale wote mliofanikiwa kufika hapa, tunawashukuruni sana sana.